Na mtazamaji, ajali iliyohusisha treni ya mizigo pamoja na basi la kampuni ya Wells Fargo lile ambalo hubeba mizigo vilevile imetokea mapema hii leo katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Taita Taveta Patrick Okeri, dereva wa basi hilo alikosa kuruhusu treni hiyo ambayo ama ipite kwanza na ndiposa ajali hiyo ikatokea. Watu wanne wamejeruhiwa kwenye ajali hiyo na wanapokea matibabu katika hospitali kadhaa huko Voi. Hezron Kimari alifika katika eneo la mkasa na kuweza kutuandalia na kututumia taarifa ifuatayo.
Na nyuma yangu kama unavyoona, hiyo ni ajali kati ya gari la moshi la kubeba mizigo kutoka Mombasa kwenda Nairobi na gari la kubeba mizigo vile vile kutoka kampuni ya Wells Fargo ambayo imetokea alfajiri ya leo mwendo wa saa 9 asubuhi. Na kulingana tu na wale ambao tumeambiwa ama wale ambao wameshuhudia ajali hiyo, wanasema kwamba huenda ikawa gari hili la Wells Fargo lilikuwa liko mwendo wa kasi mno kupelekea kutoona gari hili la moshi na kusababisha ajali hiyo. Na wale ambao wameumia ama wameweza kudhurika na ajali hii ni kwamba tunaambiwa katika gari hili la Wells Fargo, basi hiyo ilikuwa na watu wanne ndani ambao kati yao ni madereva ama ni wafanyikazi wawili wa kampuni ya Wells Fargo na maaskari wawili ambao walikuwa wanafanya ama walikuwa na shughuli ya ulinzi, na kati ya hao watatu wameweza kuumia na hivi sasa wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Moi. Na pia dereva wa gari la moshi tunaambiwa pia kwa hivi sasa anauguza majeraha katika hospitali ya kibinafsi ya Ikanga. Na katika tukio hili pia kuna baadhi ya wananchi ama wale wasafiri wanaotumia barabara hii, maanake ni barabara kuu ya kutoka Mombasa kuingia mji wa Voi, wametatizika kwa kiwango fulani vile, kwa maana hivi sasa inabidi waweze kulipa nauli mara mbili.
Sisi kama abiria tunaona tumeathirika mpande wa kulipa nauli mara mbili, tumechelewa kazi kufungua ya, na tunaona pia hali ya usafiri pia na gharama zinazidi kupanda juu.
Leo barabara imekuwa na changamoto sana. Kwanza kwa saa kwa abiria wanaotoka upande huu mwingine kuelekea upande huu mwingine, inabidi leo wanalipa mara mbili. Kwa hivyo kwa watu wengine pia imekuwa ni kitega uchumi. Kama watu wa bodaboda, madereva wa tukutuku kidogo, lakini kwa watu wa magari kumekuwa na changamoto. Maana mtu akitoka stage inabidi akuje upande huu aje kupanda gari, inabidi alipe bodaboda imfikishe mpaka huku ndo apande gari ya kumpeleka Mombasa. Kwa hivyo kwa upande wa fare imekuwa juu.
Kwa ufupi, hii ajali, mwenye bus mwenye alikuwa anatoka hapa town akielekea Mombasa, hii ya Wells Fargo ambaye ni ya kubeba mizigo, hakuwa keen because alipofika hapa mahali ya accident alikuta kuna kabasi ingine minibus kalikuwa kamesimama kamepeana njia ili gari la moshi liweze kupita. Yeye akaona vile amesimama, pengine ni muda anapoteza, akawa anataka kuruka, na hapo hapo ndio ikakutana head on. Train iligonga hiyo basi ya Wells Fargo ambaye ni ya kubeba mizigo, ambayo iko side nyingine kwa upande mwingine ya hii train, ikaibeba ikaisukuma ikaipeleka kando, na due to the impact train yenyewe naye ikaderail from the main rail, ikaruka ikafunja the rail line yenyewe ikaifunja na ikatoka juu ya rail na ikaanguka upande ile mwingine, upande wa kushoto vile mnaiona. So hii ni makosa ambaye imefanywa na mtu ambaye hakuwa makini, na vile nimesema ni huyu mwenye basi, because yeye mwenyewe hili gari la moshi likifika hapa huo inapiga on kubwa sana, ndio wale wengine ambaye wanatumia hii barabara wapeane njia. Na vile ilipiga on, kuna minibus ilikuwa hapa imesimama. Huyu mtu wa basi ya Wells Fargo akatoka nyuma akipata hii basi imesimama hapa na imepeana njia, akaweza kutaka kuipita, akiona yeye huyu ni kama haelewi ni nini anafanya, na hapo hapo ndiye akakutana na train yenyewe head on kwa kichwa na ikainuliwa na ikapelekwa pande ile mwingine. Ile kitu naweza kuomba wananchi wetu, unajua this is a scene which has already been preserved, na bado kuna mengi ambayo yatafanyika hapa. Kujazana hapa ni hatari.
Sababu kuna mizigo bado iko hapa na you never know nani mwizi, nani yako na nia njema. Na hata hivyo nyinyi pia mko na kazi nyingine ya kufanya, mnaweza enda kusaidia kwa kujenga uchumi wetu wa taifa. Kuja kuwaido hapa, hakuna mtu amekupa kazi na hakuna malipo hapa. So kurahisisha kazi, kama umekuja kuona umeona na umejionea vile accident imekuwa, rudi kazini na tuendelee kujenga taifa. Ukiona hii mizigo iko hapa juu, hii mabati yenyewe ikifunguka uwanga inaumiza, na ikifunguka inaenda mbali sana. Ikikutana na mtu kama ni kichwa inakata, ile kitu iko mbele yake iko na impact kubwa sana. So tuwe watulivu na tuweze kusaidiana kwa kupreserve the scene. Kwa hayo machache, nafikiri vile nimesema, hii watu wa bodaboda mnataka wateja, but keep distance, weka pikipiki zenu kule juu, wateja watakuja hapo. Hapa kuja kusanyana hapa ni mbaya.
Pengine kuna maafa yametokea.
Maafa, hakuna maafa. Wenye walikuwa kwa train hakuna mtu ako na maumivu mbaya, isipokuwa wanasema tu wamesikia maumivu kwa mgongo. Hizo ni pain ambayo ni za kawaida na wamekimbizwa hospitali. Hii basi ya Wells Fargo ilikuwa na watu wanne. Driver ndiye anasema mguu yake ya kushoto iko na maumivu kwa magoti, na ilikuwa na wengine watatu ambaye pia wanasema mabega mara mkono, lakini ni those are minor injuries, hakuna ile mbaya.
Naam, kama tulivyomsikia huyo ni kamanda wa polisi Taita Taveta akizungumzia kuhusiana na ajali hii, ambapo anasema mwendeshaji wa basi anaonekana kupuuzilia mbali kivuko hiki cha reli na ndiposa akaweza kusababisha ajali hiyo. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, asante sana Hezron Kimari, mwanahabari mwenzangu ambaye anaangazia sana taarifa kutoka maeneo hayo ya kaunti.